Tulia.
I can sue you, madam, usinicheze,
Tulia. Tulia.
Baba Mwende,
umesikia?
Tulia.
siongoje nikuachie.
Kama uko na shida na mimi, approach me.
Ah ah.
Siongoje.
Mimi naleta sigara, mnani attack. We, ni nini inaendelea hapa?
Rika yako.
Mbona una record?
Kwa rika yako unakuja kuniharibia bona.
Mbona huyu anani attack na mimi nimeleta sigara?
Yeah.
Nani umetext saa hizi?
We, tulia, tulia.
Nakuuliza nani umetext saa
Huyu
Tulia, tulia.
hizi?
ameniambia nimletee sigara. Si ni sigara nimeleta, nimempea nini?
Mimi nimeitisha na
Nani amelipiwa school fees? Ni nini
Wewe huwezi ni
Mama Mwende.
umeona?
Mama Mwende.
attack, I can sue you.
Usikubali. Hebu soma, soma.
Tafadhali wacha kunichemusha. Leo ni leo. Kijana, acha kuingililia ndoa.
Mic check 1 2. Guys, hope tunasikika vizuri. Sijui kama tusimamishe hawa au wengine walikataa. Acha tuone.
Tutajua kenye tutafanya.
Unajua mtoto anakohoa sana.
Excuse.
Ah, mzuri sana.
Habari yenu? Kidogo tu.
Wewe twende, nimechelewa.
Sisi tumechelewa.
Oh,
Tunaenda church.
Tumechelewa, tuko na shughuli kidogo kidogo.
niko na mazuri ya pesa. Wacha niongee naye. Unajua madamu anakuanga na haraka.
Hey, baba Mwende, twende.
Madam,
Ngoja tusikie anasema nini, anaweza kuwa na mambo ya kitu ya maana, anaweza tusaidia nayo.
mko salama madam?
Niko salama.
Tuko na mazuri ya pesa.
Mazuri.
Na pia tunapeananga kitu kama basari.
Hebu sikia, hebu sikia.
Naenda church, mtoto ni mgonjwa, twende tununue mafuta, samaki, mtoto amelala akikohoa.
Sikatai, wacha tusikie. Anaweza akatuambia mambo, inaweza ikatusaidia.
Ati tupewe pesa, tumefanya pesa ni ya nini?
Tunaenda, tunaenda.
Okay madam, inakuanga hivi.
Wacha tueleze.
Mimi ni content creator.
Yeah?
Mimi ni content creator, jamaa wa internet, na kazi tunafanyanga interview za wapendanao, watu wazazi.
Naam. Mhm. Mimi sitafuti kazi, wewe twende.
Okay, madam, ona.
Oh, we, ngoja, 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 ngoja kidogo,
Ama nikuache mimi niende utarudi.
Okay, madam, hautaki pesa na
unaenda, ngoja kidogo, ngoja.
Pesa ni za kazi.
ona.
Mimi sijafanya kazi yoyote ndio nipate pesa.
Okay, ndio
Ni ya nini? Ama ni ya Illuminati?
nakuexplainia ndio ujue.
Hii pesa inatoka. Hebu ngoja kidogo tusikie anasema nini.
So chenye iko madam, naulizanga watu maswali. Hiyo ndio kazi kwetu. So nikikuuliza maswali ukinijibu tayari uko kwa kazi. Alafu mkishapata maswali tumewauliza ndio mnaweza pata gift ya pesa.
Sasa niache kwenda kanisani tukae hapa tuulizwe maswali.
Kwanza hebu ngoja hapo, kuna kitu amesema na nataka kujua hii gift ya pesa, hiyo pesa ni ya nini kwanza?
Okay, iko
Wewe
Hii pesa na
hivi.
hujui vile watu wanaingianga kwa mashetani, hebu tuende kwanza.
imetoka wapi? Na ni ya nini hii pesa
Wa
Na mbona unasimama una waste time
anatupea nini?
okay, sitaingiza kwa madam, unaweza confirm?
yako? Twende kwanza. Hii Kenya imeharibika, twende kwanza umalize upelekee mtoto dawa.
Najua imeharibia, wacha tujue hii pesa ametoa wapi atupee pesa. Hiyo
Rahisi tu madam,
Nachukua dakika ngapi?
ndio tunataka kujua.
kitu kama 10 minutes.
10. Huwezi fanya tatu?
Unaweza confirm kwanza ndio tuongee. Ingia tu YouTube. Wacha ingie YouTube a confirm ndio ajue pali pesa inatoka.
Okay. Hebu confirm. Na ufanye haraka juu ya masaa yetu. Tunachelewa mahali tunaenda.
So kile tunafanyanga tunaulizanga advice, tuko na watazamaji na wengi ni mayouth.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo wanatakanga, okay, nyinyi si mayouth but wanatakanga advice ya watu kama nyinyi.
Mimi hata si youth unaniambia.
Okay.
Cause wengi unajua nyinyi mko na experience ya maisha na wengi ndio wanaanza maisha.
Okay.
Kwa hivyo wanatakanga tuwapatie advice, wajue vile huku nje kuko, ndio wajiingize kwa vitu kama ndoa, mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hivyo ndio maana nimeona mkitoka hivi nikasema wacha niwajaribu, inaweza kuwa mzuri sana mkinisikiza na mtupatie advice then mpate pesa.
Kiharakisha basi, yake nachelewa.
Inakuanga 5K 5K.
5K. Wewe unaonaje hii 5K wewe?
Za Illuminati za watoto wako.
Confirm, wacha ingie YouTube aone.
Hebu confirm hii pesa anasema ni ya nini?
Ingia YouTube search channel inaitwa Gucci Nemwel, hiyo ndio jina yetu.
Hebu unaonaje?
Acha nikusaidie.
Hebu atusaidie kwa maana ajua
Simu yangu iende.
Okay. Wacha ni tap tu kama umeshikilia.
Mshikie huyu hatumjui mzuri, anaweza enda nayo.
Okay, andika hapo Gucci. Hiyo ndio jina yetu ya YouTube. Si unaona imekuja hapo juu? E.
Nataka tu confirm kama ni kweli. Kwa maana siku hizi si kuzuri.
Sasa si nikukalishe tu wewe upate hiyo 5,000 ama ni wewe 5 mimi 5.
Na nawe we mke wangu huwezi ukaniacha.
Lazima mkuwa wawili madam.
Utaniachaje na tulikuwa tunaenda?
Lakini tungeenda si tutakupata?
Si hamtanipata kwa siongee na yeye,
Ah ah. Nakwambia unajua mimi ndo naongoza.
We fanya hivi, hebu kuja kidogo, kuja kidogo.
ona.
Unajua baba Mwende saa zingine.
Nisikie mimi ndio mzee wako, unastahili kumsikia kwa maana tumepatana na tunaelezwa maneno ya pesa, si ndio? Kwa hivyo wacha tusikie hii pesa ni ya nini?
Umetuona ndio hao mimi. Si umeniona?
Hii pesa ni ya nini?
So ukiscroll hivi, si unaona tuko na video yenye tumepost leo na unaona iko na viewers kadhaa.
Tunaweza omoka.
So hivyo ndio vile kunaenda. Tulikuwa tumetake break kidogo but tumerudi.
Wacha.
So watu waliniambia ni aje tafuta watu waulize maswali.
Na lazima utembee, usimamishe watu kwa barabara. Hamwezi patikana mahali kwa ofisi.
Okay, kwa ofisi tuko nayo. After tumeongea hivi tutawa invite kwa ofisi, huko sasa ndio tutawapatia voucher.
But kwa barabara tunawapatia cash.
Lakini acha tu nini, unaona mtoto ana nini?
Hebu tufanye hivi. Hebu unaweza tupea dakika 2 tu
Haya.
Sawa, haina shida.
tujadiliane.
Haina shida.
Kuja hapa. Wewe sasa hii maneno unaonaje?
Guys, hapa nje si ni kuhard.
Naona hiyo pesa ni nyingi, inaweza tusaidia, lakini
Guys, ensure you like the video. Hakuna rahisi.
naogopa isikuwe ni ya Illuminati.
Unaogopa?
Unaona venye watu wanakufa wanatolewa kafara.
Lakini kwanza tujaribu.
Guys, wanafikiria tuko Illuminati. Wa.
Na
Tukubali tuone ni aje.
But anyway, washakubali, si ndio?
situmie dakika mingi sana, nitasema nimekuja sana.
Nalo nalo.
Tumekubaliana.
Aha.
Nasikia mama ni kama kuna kitu ameniambia.
Okay.
Na ndio nataka kujua hakika hii pesa ni ya ukweli.
Ni ukweli kwa sababu tuko na kamera.
Okay.
Unajua kitu ya uongo huwezi record. Hiyo ni ndio ile pale.
Oh. Aya, kwani mlikuwa mmetuweka kwa nini? Kwa kamera?
Bado hajaanza bado.
Oh, anjaanza. Oh, ai. Mimi hii maneno ilikuwa imenistua. Juu sikuwa najua kama tunachukuliwa, lakini ikiwa injaanza naona ni kitu ya maana.
But hajaanza.
Hebu sikia sasa hiyo maneno.
Mnaonaje madam? Si tusonge tu mbele ndio watu wasipite mbele ya kamera yetu.
Lakini usichukue dakika nyingi.
Hatutachukua time mob.
Tuchukue dakika kidogo tu kwa maana nilikuwa nampeleka kwa kanisa.
Oh.
Na sitaki akose.
Okay.
Kwa hivyo tuangalilie masaa yetu tafadhali.
Oh. Ni sawa, haina shida. Madam, nataka tu usimame hii pande. Wacha nisimame huku juu. Kaka, unaweza simama tu hapa hivi. I think tuko sawa hapo. Tuko sawa. So unaweza fanya hivi, unaweza muivia tu hivi aanze kurecord. Unajua lazima mtupatie ruhusa.
Mtuanike tena tunachukua pesa zenu ama.
Siku kuanika unachukua pesa zetu.
Haya.
Lazima tulete presentation kwa internet. Lazima.
Labda mnaweza kuwa na mchezo mko nayo, mnataka kutunaza.
Aha. Aha. Hatunasangi watu.
Oh, mnaza.
Niliacha kuna sana kitambo.
Oh, sawa.
So sasa kile tunafanya tu ni maswali. Madam, mimi naitwa Nemwel. Nemwel ama Gucci. Unaitwaje?
Mimi naitwa Baba Mwende.
Baba Mwende. Okay, Mama Mwende.
Mama Mwende.
Oh.
Huyu ndio mke wangu huyu, ndio niliona na nikampenda zaidi.
Okay. Kweli.
Yeah.
Wow. So najua sasa hii watu wanajiuliza, mumekaa muda gani?
Okay. Kwa ndoa, kwa nini unataka kuingilia sana maneno ya ndoa? Hata wewe umekuja sana wewe.
Si hivyo, hatuna ubaya.
Kuna maneno ingine ikiwa tu maneno ya wewe umeanza
Unatuingia ingia, hiyo ndio inatufanya tupate pesa.
Okay, unaona hiyo maswali nauliza?
sasa
Ni hao walinituma wakaniambia enda kwa street ulizana this and this and this.
Kwa ndoa tumekaa 30, inaenda 30 years now.
tumekaa kaa.
Naenda 30.
Mtoto wetu mkubwa si ameturn 23.
Okay. Wow, si mmejaribu, congratulations.
Sana.
Wacha niwapee mkono juu story.
Asante sana.
Unajua mara nyingi tunapatanga watu wamekaa kwa relationship miezi 2, wiki 2.
Ya.
Yenyu ni karibu miaka 30.
Yetu ni karibu miaka 30.
Madam, siri ni gani?
Kusoma mwenzangu, Baba Mwende kenye anapenda. Na tumepitia majaribu mengi, unajua ikikuja hivi yenye unafaa ku Okay, kuna story tulianza tu tukiwa hivi mpaka tu mahali tumefikia.
Okay, so kujua mwenzako ni ya maana.
Kujua mwenzako na kukuwa na lengo tu kwamba huyu bwana ndiye niliamua kukaa na yeye mpaka kifo itutenganishe.
Kweli.
Naam.
So ni muhimu sana kujua mwenzako.
Kujua mwenzako na kutoweka maudaku. Unajua boma mingi zinaharibiwa na mtu wa tatu.
Kweli.
Hapa kwangu sitaki.
Okay. So kulingana na wewe, the single ladies wenye wanatutizama, unaweza waambia nini ama unaweza wapatia message gani?
Ndoa ni safari na lazima uwe mtu wa kuvumilia. Ukishasoma mwenzako, unajua vile mtaishi. Kwa kuwa hii ni kukata kauli ya maisha.
Okay.
Yeah.
Na wenye wanaogopa kuingia katika mahusiano, unaweza waambia aje?
Wasiogope, maana ndoa ni ilitangulishwa na Mungu, ndiposa akapatia Adam mtu waishi na, bibi waishi na yeye.
Okay. Aha. Aha.
Na wanasema two heads are better than one. Ndio maana nikaamua kukaa na mahali tumefika.
Oh. Okay.
Naam.
So ni muhimu sana kuwa katika relationship.
Ni muhimu sana.
Okay, kaka. Wacha nikuulize na wewe kwa sababu watazamaji wetu pia tuko na men.
Yes. Okay.
Sijui kulingana na siri ni gani ya kuwa na mke wako for that long.
Kitu ya kwanza, wakati nilimpata Mama Mwende, tumekaa na hakika tunapitia mambo mangumu, na ile kitu nilimpendea amenivumilia, na ni kwa sababu wakati tukianza tukioana kuna mambo tulipanga, akaniambia ananipenda na mimi nikamwambia nampenda.
Okay. Okay.
Kutoka ile siku Alinionyesha upendo kwangu na mimi nikampenda.
Okay.
Hata mashida haikosangi kwa familia, inakujanga na tunakaa chini tunaongea, na hii maneno inakuja inai.
Okay.
Kwa hivyo mpaka mahali tumefika, mimi naweza sema Mungu ametufikisha, kwa maana tumeona wema wa Bwana kupitia kwa familia.
Inaisha. Mungu amewafikisha. Okay. Oh.
Usicheze kuona mwanaume saa hii akisema ako kwa ndoa karibu miaka 30.
Ah.
Unaona?
Congratulations.
Bala.
Miaka 30 si miaka kidogo.
Juu ya hiyo story, mkipass hii challenge ndaongeza 2,000 2,000. Ama guys mnasemaje, si tutaongeza kakitu? Madamu usishtuke, ni kweli.
Ya nini tena?
Okay, tuko na 100,000 subscribers.
Oh.
Na kila mtu akinitumia 200, si unaona niko na pesa mingi. Na hiyo pesa wananiambianga, hii pesa tumekutumia usitumie, enda kwa street, uliza watu maswali, utawapatia hiyo pesa kama gift.
Yeah. Okay.
So tutaongeza tip. Kaka,
Unaonaje? Nasikia kuna pesa kuna pesa inatoka.
pesa iko madamu.
Na mbona hii mambo inaweza kuwa mzuri?
Unajua uzuri, nilikuwa nimekukataza hii maneno.
Lakini hapa hapa
Wewe umeamua tufanye hivi. Tukubaliane na watu wa internet.
Baba Mwende, hapa tuangalie sana.
Alafu madam,
Unasikia kuna pesa ingine inaongezwa.
Pesa ni leo leo hiyo tukimalizana, hata sishiki simu yenyu ati nijitumie, mimi ndio nawatumia ama tunawapea cash.
Tunaenda nayo leo ama tutakawiki? 14,000. Wamwende na aku.
Si mnaona tuko na bag pale kwa cameraman, si mnaona tuko na bag hii iko na cash, alafu bado tuko na checkbook.
Na unajua
So ni nyinyi mtaamua mnataka cash, mnataka M-Pesa ama Airtel Money ama check. Unaona?
M-Pesa.
Wewe unaonaje?
Oh, M-Pesa.
Mimi nataka M-Pesa.
Unataka M-Pesa? Lakini na wewe mama Mwende, si tungepewa cash?
Aha.
Tungepewa cash wewe.
Utajuaje wenye wanasema watakuja kukufuata nyuma? Wacha tupewe kwa M-Pesa pochi.
Okay.
Sisi tumekomaa kukaa kwa ndoa. Hawa ni vijana, watatufanya nini mama Mwende wewe?
Unaona niko nasema tutumie M-Pesa paybill. Tukitoka hapa tuma kwa shule. Mwende hatafukuzwa shule Monday.
Oh.
Oh, hiyo na hiyo kweli ni good idea yako shule.
Kwa hivyo muende yako shule. Wow, guys.
Oh, hiyo ni mzuri.
Sasa mnaona mmesema kitu ya maana kwa sababu bado tunapeananga vocha.
Hey. Hiyo ni mzuri.
Sasa tunaweza wapatia hata vocha pia.
Unaonaje? Si hata hiyo iko sawa?
Ni muhimu ona madam.
Hizi vitu za bure ulipata wapi? Baba Mwende, kila kitu ni kukubali. Unataka kuuza watoto wako?
Okay, madam, kile iko amuuzi watoto. Unaona, acha niwaambie tena kitu ingine serious eh. Unaona kama ni TikTok tuko na numbers, Facebook tuko na numbers.
Oh, okay.
So pesa napata kwa watazamaji, kama sasa vile tuna record bado itatupatia pesa cause watu wataziview.
So hizo pesa mnazipata huko?
Unaona?
Serikali inajua hii maneno?
Lazima ijue na ndio maana wanatu overtax. So ni kawaida.
Oh.
So msijali.
Kwa hivyo inaonekana ile kitu inaendelea hapa iko sawa.
Ni legitimate. Iko sawa sana.
Si ndio mama?
Mwiya ina
Na nikuulize Baba Mwende, wewe unaweza advise aje vijana wanataka kuingia kwa relationship?
Mi kuna kitu moja nataka kuadvise vijana. Wajue ya kwamba ndoa sio rahisi. Ndoa inakuanga na milima na mabonde.
Okay.
Ile kitu inakuanga na kuvumilia na uvumilivu ndani ya ndoa. Na ukijaribu kuvumilia na uelewe mke wako, kwa hakika mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo saa ingine challenges zinakuanga na zinaisha. Ni nyinyi mjuane na mvumiliane na mambo itakuwa sawa.
Na mambo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa kabisa.
Oh, sasa tukiwa advice tuangalie kwa ile kamera wako hapo na watatuona. So guys, mumesikia watu wavumiliane na wafanye nini?
na wajua weakness ya.
Na wajuane.
Ujue mwenzako ni
Oh.
Wajiju,
mdhaifu pande hii, anamuelewa tu.
Kweli. Na niulize, hii muda mmekuwa kwa ndoa, ni challenge gani imewahi kuwa kubwa karibu iwakosanishe?
Ziko nyingi lakini hatuja kama lazima tuwe tunakosana. Unajua watu hata wenye wamezaliwa pamoja lazima wakosane. Mara zingine hakuna pesa, mara zingine ameenda amechelewa nje, ugomvi, mara zingine unasikia mara baba Mwende ameenda huko. Lakini mimi sijapata kumshika kabisa akiwa kwa hatia, lakini maudaku sizipei nafasi.
Oh.
Tunazozana, tunakaa chini, tunawasiliana, tunarudiana.
Okay.
Si unajua hata vile anasema mi niko sawa. Mimi sikuangi mtu wa udaku, sitokangi hata nikichelewa, nachelewa na wazee wangu huko, tunakuja.
Okay. Okay.
Nikikuja nampata pale, tunaendelea na
Oh.
Maneno na maisha inaendelea.
Maneno yetu na maisha inaendelea. Kwa hivyo pande hiyo ameongea ukweli.
Oh. Okay.
Ameongea ukweli.
So watu wasisikie umbea. Wow.
Inaharibu sana ndoa.
So guys, mumesikia, msisikie umbea. Na tumeridhika sana. Na kulingana na wewe, ni nini maybe madam amewahi fanya karibu ifanye tu umwache ama uende kwako kwenyu?
Ni kweli. Kuna wakati mmoja nilikuwa karibu kufukuza nini bibi yangu.
Okay.
Na wakati ule nilikuja, niliamka nikaenda kazini. Sasa kutoka kazini kurudi, nilirudi nikiwa nimechoka na kuingia kwa nyumba nikakuta kuna vitu hajaniwekea.
Okay.
Kwa maana ukiingia kwa nyumba unastahili kukuta amekutayarishia hata ikiwa ni maji uende uoge. Lakini ile kitu alifanya, nikiingia kwa nyumba alianza kunirushia mikono na kunitusi, ile matusi alianza kunitusi.
Ala.
Sasa nikaanza kumpiga.
Okay.
Na sitasahau hiyo kitu kwa sababu hata ukimuuliza nilimchapa.
Kwa hivyo vita ni kawaida kwa ndoa.
Kwa hakika nilimchapa. Nilimchapa.
Nitasema ni kawaida lakini kukosa lazima mtakosana. Lakini hii kupigwa kofi moja ni ya kurekebisha.
Ni ya kurekebisha.
Ile kitu napenda
Lakini watu wasipigane. Hivi vile unasema tuwape mawaidha. Si kupigana yenye tunafanya wengine pia unapata watu wameuana. Na ni vizuri kwa sababu wakati alikaa chini akajua mbona nilikuwa namrushia mikono, mbona nilikuwa namjibu, nilikuwa na haki. Lazima ningetaka kujua ukweli, zile maneno nasikia nje, zile maneno zinanipata kama mama Mwende. Kwa hiyo miaka yote tumeishi na yeye. Kumuuliza kofi ilikuwa ni anijibu ama ni anipige kofi.
Kweli nakupata.
Mi nashukuru
Tena nilikuwa na mimba. Unajua mtu akiwa na mimba
Oh,
nashukuru
lazima ya
wewe pole.
wakati ule hata ikiwa tulipitia kwa hiyo majaribu, lakini si unakumbuka tulirudi tena na wewe baby, si nilikushika hivi na tukafurahiana.
Baba Mwende unapenda kujitetea. Nimekumbuka lakini si tulisameheana. Sasa lazima umwambie kijana mdogo hizo vitu zote.
Ah, iko sawa, iko
Muangalie umemwacha na miaka ngapi na vijana wanakuanga.
Kwani hiyo iko nilikuwa nataka ajue
But madam, iko sawa kwa sababu tuna educate viewers.
Si kila kitu nawaambia, unawatapikia kila kitu Baba Mwende.
lazima hawa vijana tuwafundishe wajue mahali tuko, wanapitia hiyo barabara, wakuje kufikia mahali tuko watapitana na hii maneno. Kwa hivyo wakati nilikuwa na kuchapa, nilikuwa na kurekebisha, na lazima niambie huyu kijana na yeye ajue asipitie hapo. Ikiwa ni kuingia kwa nyumba, ingie mapema, akipate mke wake amemtayarishia.
Tena wasiende kuchapa mabibi. Bibi hafai kuchapwa.
Yes.
Oh, bibi achapwi.
Hafai kuchapwa. Muongeleshe kama uliamua kati ya wanawake wote huyo ndo unataka muishi na yeye. Mbona hata mkikosana kaa kwa meza, take your time, muulize mpaka mkuje to a point of agreement. Mjue ni kwa nini tumefanya.
Lakini si tuliongea na tukaelewana.
Tulisameheana ni sawa
Oh, muliongea.
Tulisameana na ndio sababu sasa nampenda sana huyu.
Ni yaliyopita baba.
Oh.
Sasa
Nampenda sana huyu.
Okay.
Nampenda kwa maana alinisamea na mimi nikamsamea. Sasa hii tuko karibu miaka 10 hatujawahi pigana na maisha iko sawa.
Okay. Wow, amazing.
Iko sawa.
So guys, kuongea ni muhimu, si ndio? Ndio. Na nikuulize, hamjaijipata kesi ya maybe cheating, mmoja amecheat, mwingine hajacheat, ama mmoja amecheat, ama amecheat wote?
unaona wenye wanajua kuharibu boma ni hao wenye unajaribu kusema hapa ati watu wa kucheat. Mara mtu amekuja, oh, mama Mwende, baba Mwende wakati anachelewa anapita. Baba Mwende anafanya anapita.
Unasikia huyu ananijua mimi siwezi fanya hiyo.
Lakini hivi kumshika.
Na mimi sijawahi mpata.
Lakini
Okay.
Tunapendana.
Oh.
sijamshika bado.
Tunapendana huyu.
Wow.
Tunapendana kwa maana tumetoana mbali. Na ukiangalia wakati tukioana mahali nilimpata tumeinuana. Hakika nashukuru Mungu ni kwa sababu mahali tunakaa saa hii Mungu ametuleta, tunakaa maisha mzuri, tuko na nyumba yetu na watoto wanasoma. Kwa hivyo mimi naona kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Okay, na wenye wanatuwatch na ni the upcoming generation wamekuwa na issue sana za cheating. Mnaweza wa advice aje?
Mimi kuna kitu moja nataka kuambia maneno ya cheating. Usijaribu wewe kijana.
Okay.
Ni kwa sababu wakati unaenda mpango wa nje, hakika unakuanga unaharibu mboma yako. Na hapo ndio mashida inakujanga kuingia kwa familia. Ikiwa mnataka kukaa vizuri, simuangalie baba Mwende na mama Mwende.
Okay.
Mjue, waangalie waone venye maisha inaenda.
Waangalie.
Lakini pia ikijipata lazima mtu adanganye, wacha bibi asijue. Jua akijua nayo inakaa kama trust inakaa kama ku break virginity.
Okay.
Ndio hiyo inafanya mtu asikubali, asitake tu kuonyesha bibi yake ya kwamba imejulikana ya kwamba wewe unahanya, wewe unadanganya, wewe unatoka nje ya ndoa.
Oh.
Hiyo ni kitu haijawahi kubalika
Okay.
Ni kweli.
duniani na mbinguni.
So ikibidi acheat, bibi asijue.
Ni kweli.
Kwangu nitasema tu asijue, lakini si encourage mtu kucheat. Si encourage kabisa, lakini mimi na bwanangu sijapata kesi
Oh. Mko sawa sawa.
Si tuko sawa.
kama hiyo.
Okay, wacha niwaulize swali yenye maybe kwenyu sahii itakuwa necessary, but for the generation yenye inatuwatch inaweza kuwa necessary. Wakati wenyu wa kuanza relationship ama hata sasa, munaamini kusave mtu wako na jina nzuri, does it matter?
Ndiyo.
Okay.
Yeah.
Inakuanga kitu ya muhimu.
Kitu ya maana, kitu ni mzuri sana kumsave kwa simu. Kama yangu na nimemsave Baba Mwende.
Okay, Baba Mwende. Na umemsave?
Hata mimi nimemsave nini Mama Mwende.
Okay. Kwa hivyo ni muhimu.
Nampenda, kwa maana nampenda. Ni mtoto,
Okay.
Reason,
ni mama wa watoto wangu. Kwa hivyo
naweza kuwa saa zile ninatembea hivi, nimejikwaa, tumepata ajali, God forbid. Simu yangu kwa haraka ikipatikana, mtu wa kwanza kupatikana kwa uharaka ni mwenye ameseviwa. Huyu ni Mama Mwende, Baba Mwende ndio huyu, tumpatie na apate kupata hiyo habari.
Oh. Okay. Kweli.
Naam.
So basically it's important.
Yeah.
Mtu wako aseviwe na jina special in case uishiwe maji kwa njia uanguke, watampigia simu. Wow, tumesikia mzuri, at least tumepata na tumeunderstand. Nataka sasa tu finalize, nataka tumalizie ndio mpate pesa yenyu.
Tunaweza enda? Oh. Oh. Oh.
Cause mara nyingi kama nyinyi mmekaa for long sana kwa relationship, na najua tayari nyinyi mlipelekana nyumbani, wazazi wanajuana, na najua watawatch, hata kama hata watch, maybe Mwende anaweza tu watch ama rafiki zake wanaweza tu watch. So ningependa pia niwapatie fursa msalimie watu wawili ama watatu wenye wanatutizama na muwakumbushe wafanye nini, wa like hii video yenyu na wa subscribe kwa hii channel. Sijui mnaonaje?
Itakuwa ni vizuri.
Nani ataanza?
Wacha tunasikianga ladies first.
Aanze juu alishaanza. First.
Siwache aanzie.
Kweli.
Haya, kwa watazamaji wetu, ningeomba kuwasalimia wenye wanatutazama Instagram, YouTube, TikTok. Naomba, ningependa sana msubscribe na mlike hizi video zetu. Ningependa kusalimia Mwende, watoto wangu wanne na wazazi wetu, hasa hata kanisani.
Wow.
Ningependa kusalimia watu wapate kufuata na kutufollow na Mungu awabariki.
Kweli. Na tunashukuru.
Nami kama vile mama amesema, kitu ya kwanza na wasalimu nyinyi wote. Ni kwa sababu hii maisha haitaki kukimbizwa. Hii maisha inataka watu wanajua ni nini wanafanya. Ile kitu naweza nikakuambia wewe msikilizaji wetu, hebu unjaribu uchukue simu yako, uende kwa YouTube, uende uifungue na uangalie, utatuona hapo. Na wakati ukituona pale, hakika kuna kitu ya muhimu na ya maana itakusaidia.
Ni kweli.
Na mimi najua hata familia yako itakuwa mzuri.
Kweli, si ndio? So in short guys, ukisubscribe unapata baraka.
Amen. Si ndio? Tumesemaje?
Tumesema wabarikiwe wakitufollow nao.
Wabarikiwe.
Wabarikiwe.
Hawa watu wabarikiwe hawa.
So sasa najua watazamaji wetu wanasema Gucci, I doubt kama wameseviana mama Mwende na baba Mwende, cause kuna wengine tuliwasimamisha na bibi alikuwa amesave bwana yake kinyonga.
Huyu anataka kutuharibia ndoa. Sasa nilikuwa nimekusave nani?
Hebu si
Eh?
Si nimemsave Baba Mwende.
Mimi sina ubaya, ni wale.
Na mbona unasema?
Wale ndio huwa wanashuku watazamaji.
Oh, ati wanatushuku tena.
Najua sasa hii wanataka tu tuwahakikishie ni kweli mmeseviana baba Mwende, mama Mwende.
We hii maneno wewe unakubaliana nayo? Wewe unakubaliana?
Nataka sikubaliani hata kidogo.
Hebu niangalie kwa simu yako, mimi umenisave aje kwanza? Hiyo ndio nataka kujua, kwa maana hata mimi kuna kitu imenikujia na inaweza kuwa ni ya ukweli.
Hata so unani doubt?
Hebu umesema naitwa na kwa simu umenisave nini?
Si Baba Mwende ama wewe ni baba nani? Si Baba Mwende.
Nataka kuona, nataka kuona.
Na, ama shika ujiangalilie. Nimeona wenye wanakuja kuharibu ndoa za watu. Hizo miaka zote, miaka 30 unataka
Weka tu namba yako.
Siungoje, siungoje.
Tujione umeseviwa nani.
Mbona unaongea sana? Kwa nini unaongea sana wewe?
Hiyo miaka yote unaweza kuwa siku hujui venye nimekusave.
Hebu ona huyu ananinyang'anya hata simu na sijaangalia.
Ama hujamsave mama Mwende.
Nimemsave.
Hebu niweke nione.
Na uharakishe. Harakisha.
Hata leo si inaweza jidelete.
Ate undelete. Na baba Mwende.
Naweza kudelete kama leo imekuwa na doubts zangu ati nimekusave.
Eh.
Yeah.
Oh. Hebu nataka kuhakikisha. Unajua siku hizi unaweza ambiwa maneno na ukidhani mtu ni kijana mdogo, kumbe anaona mbali. Na iwe ni ukweli.
Vijana wanataka kuharibu kuharibu.
Hapana. Hiyo maneno
Mwende Kaleche, wote ni watoto wako. Sasa juu nimekusave.
Ni kweli nimeona.
Kweli kweli kweli.
Nimeamini, nimeamini. Ananipenda. Huyu nampenda. Nimeamini.
Mamini?
Nimeamini.
Wow. Guys, amemsave Baba Mwende. Congratulations.
Mimi nimemsave hivyo. Sasa juu ameridhika, wacha nione yake amenisave aje.
Tuone.
Ama unaniita mama
Hebu kwanza.
Ama amekusave jirani.
Hapana.
jirani.
Mimi kwa simu yangu ile jina nimemsave, hata yeye atafurahia.
Okay.
Kwa maana ni mpenzi wangu.
Wow.
Atafurahia.
Lakini hizi vitu zote zinasaidia chochote kwa familia?
Kuna vile itasaidia kwa sababu unajua kuna mwingine
Kusave. Na naijua off head pia.
Na wajua saa ingine hata naweza sema kwani wanataka ngoja.
Umenisave aje? Leta nijiekee.
Anaweza ama kuna kitu ingine wanataka nini hapa? Ama kunaweza kuwa kuna tumipango twingine tunaendeleanga wewe. Aja nyinyi wa mama nyinyi.
Mama Mwende.
Umejionea, acha niwaone.
Amen.
Okay, guys, Mama Mwende, Baba Mwende. Wow, congratulations.
Siku ulikuwa umetuma utuharibie ndoa.
Ah, sijatumwa. Unajua kile inafanyika ni gani? Watazamaji wetu wengi wanasemanga hakuna kitu kama true love. So lazima tuwaonyeshe kama nyinyi unaona mmekaa miaka mingi. Lazima tuhakikishie kitu yote mnasema ndio chenye iko.
Okay.
Umeelewa madam? So sasa najua wanasema mbona madam alikuwa na ugumu wa kutoa simu, huenda ikawa ako na mtu kando. Inaweza kuwa kweli?
Miaka hiyo niko nayo nikuwe na mtu kando.
Lakini hiyo miaka tumekaa, mimi hata
Ni swali tu, ni swali tu.
Ama ulikuwa umesema unitrustingi?
simshukiangi.
Uniaminingi ama wewe ndo unamwambia nimekusave hivyo?
Mimi namjua.
Unaweza muhakikishia maybe madam.
Mimi simjui, tumepatana na yeye kwa barabara, ametusimamisha, si ndio? Mimi simjui.
Inaweza kwa ilikuwa kipindi mlikuwa mmepanga.
Hapana, mimi sikuwa pamoja na yeye.
Sasa mnanichelewesha.
Sikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo hii maneno
Madam, unaweza fanya hivi, unaweza muhakikishia tu ajue kama ni kweli ameseviwa ama hajaseviwa hivyo.
Nimemwonyesha baba Mwende.
Okay, na kwa message siweke tu maybe ajione call logs, labda kuna mwingine ameseviwa my love.
Yangu ama yake? Nikupe yangu.
Tunaweza anza tu na yako.
Hebu naweza penda nione.
Unataka kuni doubt bado?
Kwani si wewe ni wangu?
Ona, unataka kusema natumiangwa message mimi?
Si ni wangu?
Ni swali tu.
Si ni wangu? Na ikiwa ni wangu niko na right ya kuangalia simu yake. Ama kuna makosa?
Hakuna makosa, unaweza jionea.
Kwa hivyo fungua simu tuone.
Unataka?
Nataka kuona ni message gani zinatumangwa kwa hii simu.
Okay, unataka kuona message?
Nataka kuona message.
Oh, madam, uko comfortable kumuonyesha message?
Unajua inanipata kama shock, sijai kukudoubt. Sijawahi.
Tutajua, tutajua.
Sasa leo ndo unaona kabisa naweza kuwa natumiangwa message ya Mwende, ya Kaleche, ya nani?
Nataka kuona. Na mbona unajishuku?
Aya, shika.
Si uniweke?
Njoo soma. Si ndio hizi message soma.
Unajua,
Ama huku kubeba machoni zako leo utaweza kusoma?
Acha nikusaidie ama?
hebu nisaidie kwa maana unajua miaka inazidi kusonga.
Leta yako, unaweza delete labda hapa ndio nitapata
Aya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
maneno. Leta simu yako baba.
Simu yangu ni yangu.
Mbona yangu imekuwa ni yetu ndio, lakini umesoma kwa yangu.
Si wewe ni wangu. Hebu ngoja.
Aya, acha tufanye hivi.
Ngoja kwanza niambiwe. Ngoja niambiwe.
Juu umesema tuangalie message.
Angalia message.
Nikisoma jina ya mtu mwenye hujui utamuuliza ni nani, atakwambia. Sawa? Madam, kuna Safaricom, kuna Richard. Richard ni nani?
Kazini yake.
Kazini yake. Kuna M-Pesa, kuna Hustler Fund, kuna Safaricom, kuna John. John ni nani?
Tuambie John ni nani?
Na ule mbaba ulikuwa umetuma alete chakula ya kuku.
We.
Okay.
Chakula ya kuku, huyo mwenye nduthi anaitwa?
We, we. Ngoja hiyo, hebu endelea.
Okay, acha tuone message kwa John ni gani. Okay, kwa John naona ni I tried calling you. So unaona kuna message ni I tried calling you.
Wakati ulitumana chakula za kuku, ulisema utapea nani?
Alikuwa John?
Ni kama ama okay, kuna Rachel.
Nimemwambia Rachel ni sister yake.
Okay, kuna Mama Mweni. But ni mama. Haina shida, wacha tutafute the men, si ndio?
Na hizi zinasaidia nini? Na wewe pia unataka kutuibia. Unaona ile pesa nilikuwa na wanataka kutoa labda kwa M-Pesa yao.
Oh, anataka labda anataka kusoma message.
Mbona wacha nishike.
Wacha tusome message.
Ni nani mwingine unataka?
Wacha tufanye hivi. Juu okay, enda WhatsApp.
Niambie unataka nini? Tena WhatsApp.
Ama enda WhatsApp.
Aende. Mimi ndio kusema, mimi ndio kusema.
Miaka 30 bado tunaangalia. Baba Mwende.
Mimi ndio kusema.
Muomuthi ni ukuona. Ni ukutavia.
Hapana, hapana, ataongea. Ataongea yote na tutamalizia hapa ikiwa
Oh.
Haya ndio hiyo WhatsApp. Hizi tu ni group za church.
Okay.
oh
Sasa kitu tutafanya, wacha tuandike. Najua siku hizi wanasemanga vijana wadogo wanapenda, wacha tuandike love tuone kama italeta mtu. Sivyo itakuwa sawa.
Kwa WhatsApp uandike.
Hapo juu kwa chat.
Hebu andika.
Okay, love naona imeleta kwa group ya kanisa hapa.
Hizi ni za kanisa, hii ni ya nyumbani. Hebu nipe hii simu yako nishike.
Si ungoje kwanza tuangalie yako.
Nipe hii simu kwanza nishike.
Simu yangu.
Najua hizi maneno kuna mahali itanipeleka na itanisaidia.
Na wajua
Nipe simu.
Poa.
utanikumbusha nikupige tena.
Nasema nipe simu pia mimi hivi hivi
We, niacha
Msipigane.
kuja.
nikampiga tena.
We, hebu leta, sikurushi nilikuwa na kuna chukua hii.
Na kwani unanirushia? Oh, we.
Pole. Kwani naangalia mfuko yako iko nani?
We. Naweza nikakupeleka kwenu.
Hebu tuangalie, kuja, kuja kijana utusaidie, nimeona.
Naweza nikakupeleka kwenu. Eh? Hebu.
Okay. Madam, unamtextingi nini?
Namwambia leo unataka unajisikia na kukula nini?
Oh, huwa mna text na WhatsApp.
Naam.
Ni sawa. So nitafute jina gani kwa hii simu yake yenye unashuku labda anaongea na wengine?
Baba Mwende unanishukwingi. Unapeana jina gani?
Mimi kuna huyo ameniambia analetanga vitu nikitumana, anaitwa John.
Okay.
Aya, tafuta.
Huyo mimi sijamuona vizuri.
Okay, John.
Anasema nichukue chakula ya kuku, ulikuwa umesema ziko wapi?
Hakika zimeletwa.
Na mbona
Zimeletwa.
Okay.
Oh. Mimi naona
Acha nitafute kuja.
tafuta.
Habari yenu?
Kuja. Nzuri.
Kuja kijana kidogo.
Ha?
Wewe kuja kidogo.
Kuna kitu unafanya?
Kidogo tu.
Oh, kidogo. Haya. So utafanyaje? Ongea na wale. Ongea na wale huko. Ongea na wale huko.
Niyo nakwambia, niyo nakwambia. Kama hutaki nikwambie endelea.
Sawa. Naona kuna kuja hapo hivyo. Acha tuone inaleta kwa nani. Okay. Acha tutoke hapo tutafute nini ingine.
maneno wewe ndio umeleta? Malizana na yangu, yangu imeisha. Kuna kitu kingine? Aya, ulichange, kwani ulichange password?
Asilete simu yangu.
Ulichange password?
Simu yangu mnaulizana nini?
Hebu niwekee password.
Hautaki tuangalie?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Madam, tuache tu.
Mimi najua niko sawa.
Unajua uko sawa.
Mimi najua niko sawa.
Unajua kuna kitu nimenikumbusha, kuna msichana ako hapa juu nashinda nikiambiwa na wamama. Unaonekananga, hebu niwekee hapa.
Okay. Anaonekananga?
Niwekee password.
Anaonekananga?
Hawa mama wananionanga wapi? Na wajua hii mdomo ya wamama hii mko nayo.
Nilikwambia sitawahi sikia.
Ndio nilikuambia atakuja kuanza kuniletea maneno.
Nani ametangulia? Nani ametangulia kukagua simu ya mwingine?
Nimekuambia mimi ni mzee na nastahili kuangalia.
Haya, nipatie simu.
Mbona unataka kuangalia yangu?
Niwekee password. Mbona ulichange password?
Nakupea na najua hakuna kitu.
Haya, si unifungulie mambo iishe.
Ama huyu unaweza kuwa unanishuku.
Sijawahi lakini wacha tujue msema ukweli leo. Nifungulie.
Haya. Wacha
Hata juzi ilikuwa na Mwende ikapigwa hapa. Ndio hii. Nisaidie. Simu, shika hii simu. Huu baba Mwende. Nimempea yangu akaangalia.
lakini hata kunipea simu yako na kuchukua simu yangu na mimi ndio usema.
Sijakataa. Fungua simu, ulichange password, kuna kitu umeficha.
Kwani unanishuku hata mimi?
Sikushuku baba.
Si wewe tumeangalia yako nikakuta uko sawa.
Nasema fungua password ulichange lini?
Hata mimi hata mimi usinivute basi.
Fungua, fungua, weka kidole fungua. Ndio saa zingine sipendi ukikunywa hizo mbili tatu zako.
Wajua shida yako na wewe. Mimi nashindwa na hawa mama siku hizi. Si nilikwambia nakupenda. Sasa hiyo kukupenda yote. Sasa umeanza kuniambia maneno mengine.
Kuna msichana mmoja, wamama wamekuwa wakinidoubt, wakiniletea udaku.
Okay.
Hebu sikia tena.
Wanadakua baba Mwende anaonekana mahali kwa duka hapa juu.
Sikia tena. Nani? Mimi.
Huyo msichana na ninaona ni rika ya Mwende.
Ayaye. We. We.
Hata umemwacha na miaka mingi sana. Sijawahi kuongelesha, sijawahi kuambia, sijawahi kupiga kelele. Ushaisikia nikikuuliza?
Mama Mwende, nakuambia ukweli. Mimi sijawahi enda na si
Acha tuangalie. Uko na namba ya msichana fulani ako na duka hapa juu?
iko wapi?
Okay.
Iko wapi? Umeiona?
Unaendanga duka wapi?
Naendanga nduka iko huko juu.
Ni wapi unatumananga sigara unaletewa?
Natumana kwa ile nduka.
Anaitwa nani huyo msichana?
Huyo msichana ananiusianga.
Uko na namba yake?
Namba yake.
Eh.
Unataka namba yake?
Mko na uhusiano na huyo msichana?
Ah, hata
Baba Mwende, njoo. Unaenda wapi? Wewe ndio ulianza.
sasa wewe umeanza kuniharibia, unaniharibia siku.
Vita umeanza, maliza mwenyewe. Si kukuharibia, nakuuliza kuna msichana uko na uhusiano na yeye huko?
Mimi sina msichana.
Huna uhusiano yote?
Msichana sina. Sina msichana. Na sasa wewe inaonekana umeanza.
Okay.
Huyu ameanza huyu.
So hii simu yako ni mimi tu namshuku huyo
So unamshuku.
Ameanza kunishuku.
msichana tu.
Okay.
Ameanza kunishuku.
Msichana tu.
Wacha tufanye hivi, wacha tuende kwa call log eh. Tuone kunaendaje, si ndio?
Na zingine usisome.
Na mbona kwa nini asisome zangu si apite kwa nini?
Zingine apitange. We.
Zangu zote amesoma na zako apite.
We. Huku ni kwangu.
Hebu niambie nani wamepiga
Okay.
Huku ni kwangu.
ama ndio maana ulikuwa unanizidikisha niende
Okay, kuna wewe.
Hapana.
kanisani?
Uende kanisa.
Kuna wewe mama watoto. Okay.
Si hizo zote ni zako?
Kuna Edwin Mjaluo.
Si hizo ni zako?
Okay. Kuna Samuel.
Hizo ni zako?
Na huyu Shiro ni nani?
Okay. Kuna Shiro hapo.
Shiro ni nani?
Shiro.
Si niko sawa?
Shiro ni nani?
Ati Shiro ni nani?
Huyu ni nani umepigia hapa?
Shiro.
Huyo tunafanyanga kazi na yeye.
Ukamsave Shiro?
Si.
Hawezi muita mama mtu?
Sasa anjaolewa.
Okay.
Sasa nitamuita mama wa mtu aje?
Okay, kuna machine kubwa. Machine kubwa.
Hey, kuna piga big machine kwako?
Mashini.
Machine kubwa. Unafanyanga kazi ya machine?
Hata majina kwa simu yangu bado iko na shida.
Big machine ni nani mama baba Mwende?
Na wewe mama Mwende mahali sasa tunafikana.
Ona, umemsave tena machine kubwa amekuja.
Big machine bado umemsave. Mlikuwa mnaongea mnafanyanga kazi
Tunakaa kukosana. Hebu nikwambie. Ama huyu tulikuwa tupatane na yeye.
Hata ni vizuri kuna mambo zingine zinajiletanga.
Sasa tumepatana hapa.
Baba Mwende, nauliza big machine ni nani?
Sasa hebu tuende kanisa.
Hata masaa ya kanisa imeisha. Kuja kwanza, unaenda wapi?
Tuende kanisa.
Nieleze huyu big machine ni nani?
Nataka nikusindikishe uende kanisa.
Umeangalia message, umeangalia WhatsApp. Kwangu umepata chochote?
Ulikuwa unaenda kanisa.
Nimekuwa nikikuaminia ndoa.
Ulikuwa unaenda kanisa. Nataka nikusindikishe uende kanisa.
Masaa ya church imeisha.
Tufanye hivi madam eh.
Naam.
Wacha tuingie kwa message eh. Okay, message kuna Airtel, kuna Safaricom.
Hii ya M-Pesa hata ndio sana sana natakanga juu alichange hadi pin. Nani wewe umetumia 3000? 3000 ni nani?
Tena. Sikumbuki ile pesa nilikutumia last week.
Jina si yangu. Yangu ndio hii hapa. Yangu ndio hii.
Najua ni yako na nilituma kwako.
Okay.
Aya, Purity David ni nani?
Nilituma kwako. Sikia tena.
Pesa unaniambia kila saa hauna, wacha kuenda. Unaenda wapi baba Mwende? Kuja tumalizie hii maneno hapa.
Mimi nasikia sasa umeanza kunichokesha, umeanza kunikula akili.
Mbona Huyu Purity kijana, huyu Purity ni huyu msichana wa duka.
Na mimi
Sijui anaitwa huyu msichana, sijui anaitwa Purity ama anaitwa nani.
we unakubaliana na
Hebu ngoja kwanza tujue. Wacha tuone.
unakubaliana na huyo?
Tuingie WhatsApp, tuingie WhatsApp.
Unakubaliana na yeye?
Mbona hutaki nimpigie huyu Purity?
Okay, unaweza mpigia? Mimi sina ubaya.
WhatsApp tunaweza saidika.
Eh.
Labda ndio wamejaa.
Ah ah. Hebu muachane na simu yangu
Twende. Ngoja.
Pa.
kwa maana sasa naona
So acha tu nimsomee.
Una wasiwasi, kwa hivyo unakuanga kuna vitu umekuwa ukifanya wewe.
we hii ndoa inaweza anza kuleta shida.
Okay, kuna machine kubwa hapo juu. Okay.
Mashini kubwa,
Mashine kubwa ya baba Mwende inakuanga nani? Eh?
mashini kubwa. Wewe si unajua naendeshanga gari kubwa.
Gari kubwa ni gani? Gari mtu, gari watu.
Ile kazi nafanyanga, ile gari naendeshanga rangi ni machine, ni machine.
Siku hizi huendi kwa gari, na mbona uandike mtu mashine kubwa hana jina?
Wajua saa ingine ukianza kuongea hapa na wewe unajua kazi yangu nafanya nini. Mimi naendeshanga gari na ni gari kubwa,
Hapa iko
Okay.
ni gari kubwa.
maneno.
Kwa hivyo wakati nimeandika si niko na rafiki yangu tunafanyanga kazi na yeye.
Big machine umempigia, umetuma pesa na ndio huyu WhatsApp. Hebu niangalilie huyu, nisaidie, saidia, saidia.
Okay. Haya, message inasema hivi.
Hebu msomee.
Niletee packet mbili ya ile sigara napenda.
Ah, ah, ah,
Akamwambia ni sawa, nitakuletea.
ah.
Big machine ndio unaitisha sigara. Hiyo ndo
Si ni yule, si ni kwa ile nduka.
uliza, hebu nieleze pole pole. Ni duka gani umeniambia big machine ni gari unaendesha?
Ni kwa ile nduka mimi ah, ah.
Tena big machine ndio hii.
Ngoja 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 basi nikueleze.
Akuletea sigara. Wacha nimpigie.
Ngoja kwanza nikueleze kabla kumpigia.
Wacha nimpigie. Nakwambia wacha nimpigie kwa sababu sitaki, nimekuwa kwa ndoa nikikuvumilia.
Ngoja. Niko unataka kumuitisha nini?
Tumetoka wapi?
Unataka kuitisha nini?
Mwanzo wa ndoa yetu.
Nakuuliza unataka kuitisha nini?
Saa hii umeanza kupata nyama mbili ndio umeanza kuona big machine.
Ah ah. Kwa nduka unataka kuitisha nini?
Nataka aniletee hizo sigara. Ama sigara alileta saa ngapi?
Sigara niko nazo. Sigara niko nazo.
Big machine alileta sigara saa ngapi?
Hapana, mimi nilienda nikanunua. Huyo anakuanga customer wangu.
Big machine.
Anakuanga customer wangu kwa nduka. Eh? Si wachana na ye.
Wacha
Tuendelee kusoma.
Wacha nione.
Eh.
Hii ya WhatsApp, hebu tumwambie nimeshikana, unaweza niletea sigara kwa nyumba? Juu nimekuwa nikiambiwa anaweza kuwa naletanga hadi anatembea saa zile nimetoka.
So saa hizi wanaweza kuwa nafikiria sitarudi juu wanajua niko kwa kanisa. Nilikuwa naenda kanisani, tuone kama atarudi.
Kinaweza umana. Hapa naona kitaumana.
Wacha nimtext.
Hapa kitaumana.
Kwa nini kaumane?
Huyu big machine, kwani hadi ako na mtoto?
Juu simu zangu mimi najua.
Unalipa, mbona amekwambia mtoto anafukuziwa school fees ukasema nakuuliza big machine unamlipia?
Na mbona kwa nini unafuatilia? Huyo ni customer. Ni customer, ni customer.
Tena ameacha kukua mwenye kuuza duka.
Ni customer. Nilikuwa nimesahau, ni customer.
Ni pombe inaongea ama umekuwa mgonjwa?
Nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau.
Juzi tu nimekupeleka hosi juu ya kukuvuta sigara na bado unaletewa.
Huyo ni customer wangu. Na ni customer sasa ukimuita, ukianza kumpigia simu na ako kazini zake, unaona unaanza kuharibu.
Na nauliza hivi, baba Mwende, uko na uhakika hauna uhusiano?
Mimi niko sawa.
Na siakuje tu nione ni nani huyu anakuleteanga sigara kwa nyumba.
Sina. Kwa nini? Kwa nini unataka akuje?
Kama unajua kwa uhakika huna uhusiano yote na yeye.
Mimi hiyo nakataa.
Madam, tunaweza mpigia tu.
Mpigie.
Msijaribu.
Acha nimpigie.
We mama. Mama,
Ama unaweza uko na namba huyo wa duka?
unaweza kuwa na namba yake? Lete simu yangu umpigie na yako. Umpigie na yako ili ikiwa akuje, ikiwa mimi najua sina mpango.
Acha nimemtext. Nimtext.
Muite. Muite sasa. Muite. Acha nisimame hapa mbali, muite. Juu najua hapa hakuna kitu kinaendelea. Kumbe tumeanza vizuri. Sasa tulikuwa ukuje kuanza kuingilia simu yangu ya watu wangu wa kazi. Sasa hii ni kuniharibia. Wewe umeniharibia, unataka kuingilia familia yangu kwanza.
Kwa hivyo
Hata sina shida na wewe.
mimi siko hapo.
Nataka kufanya hivi.
Ngoja.
Unaona amekwambia hakawi, analeta. Si usubiri afike. Mbona una ninio? Wacha akuletee sigara.
Huyu.
Wacha alete sigara.
Si tunaweza enda kanisa?
Wacha alete sigara.
Tunaweza enda kanisa?
Hapana, wacha kwanza alete hizo sigara.
We, guys, ngoja sigara ama.
Tunaweza enda kanisa.
Hapo unaweza kaa na mtu kwa nyumba hivi. Wacha alete sigara.
We.
Si umeitisha sigara huko hata na miguu ya kuletea unaletewa sigara kwa nyumba.
We.
Wacha akuletee sigara.
Madam, si ungempigia tu.
Ama tu we.
Nimemtext ananiambia on the way coming babe. Babe. Babe analeta.
Ati babe.
Kwa
Analeta sigara.
Ebu kuja hapa.
Nasema wacha kunishika wewe.
Kuja twende nyumbani.
Mzee nini? Nasema wacha uletewe sigara tujuane. Naweza kuwa nimejifanya hapa ni kwa ndoa, nimekuvumilia mashida zote kupanda kushuka, alafu hapa uko na gari kubwa. Gari kubwa ni kumaanisha unasema aje mwanamke gari kubwa?
Sasa gari kubwa nilikuambia naendeshanga gari. Huyo gari kubwa unasema babe wala unasema gari kubwa. Nitaamini gani?
Leo ni leo.
na madam hawana message.
Leo ni leo. Kijana, wacha kuingililia ndoa.
Huh?
Nimeona kwenye ulikuwa unataka nijue leo.
Kwa
Kenye ulikuwa unataka nisome, nimejua.
Acha nikwambie. Unaweza fanya maneno hii ndoa ishie hapa. Juu hiyo haikuwa mipango yetu, tulikuwa tunaenda kanisa.
Miaka 30. Hata ulikuwa unanizidikisha twende kanisa.
Nilikuwa nakusindikisha.
Miaka 30 mama baba Mwende kila saa. Ile juzi ulinipiga kofi nikikuuliza maneno ya huyo mwanamke.
Miaka 30 sikuwa wewe mahali nimekutoa.
Wacha watoto wako wajue kazi yenye unafanyanga, wale watu unasaidia.
Nimekutoa. Ebu sikia.
Saa hii karibu tuchange pesa ya mtoto amalize mtihani.
Huyu mama nimemtoa kwa nyumba za mabati. Nimemjengea, nimemnunulia shamba, nimemnunulia hata magari zake.
Wacha alipe, wacha akuje.
Sasa hii unaona hizi zile vitu ameanza kuleta.
Saa hii venye umepata gari, saa hizi venye umekuwa hivi na pesa ndio umepata gari kubwa.
Nini nakusumbua? Nini nakusumbua?
Mimi sasa ni gari gani kama hao wengine ni gari kubwa?
Ni shida gani? Ni shida gani uko nayo?
Gari mzee ni mimi. Mimi ni gari mzee.
We ni shida gani uko nayo? Hauna shida yoyote.
Shida ni ungeniambia baba Mwende utakuja kuoa, utakuja kupata dogo ndogo hizo zenye watu wanashinda huko wakikuongelelea.
Mimi sina ndogo ndogo.
Na hii miaka yako unaona kukaa kwa ndoa miaka 30 tuliona tukiwa miaka ngapi?
Sina ndogo ndogo. Kwani umemuona?
Si afike alete sigara. Wacha alete sigara.
hauna ndogo ndogo.
Mimi sina.
Wacha alete sigara.
Mimi sina ndogo ndogo.
Madam anasema
Unakaa kwa nyumba unaletewa sigara.
Sina ndogo ndogo.
Unaleta mpango wa kando kwa sigara.
Sina ndogo ndogo.
Anakuletea sigara kwa nyumba. Wacha leo kiumane.
Kwani mtu anduka hiyo inaitangwa free delivery.
delivery.
Na
Oh.
Mimi naleteangwa.
unajua sana kujibu free delivery kwa nyumba yako. Uko
Free
Sina.
na bibi kijana.
delivery. Hata ukiitisha sukari zinakuja.
Pole pole pole.
Free delivery ya sigara.
Unaletewa. Nikiitisha sukari inaletwa. Nikiitisha unga inaletwa.
Unaitishanga juu mimi uko wapi? Saa hii ulikuwa umegonjeka juu hizo sigara.
Hiyo ni free. Huyo ni mtu ameandikwa.
Umekaa hapa wiki mbili ukikunywa madawa.
Wachana, wachana, wachana. Na mbona unaongea maneno ya sigara? Kwa nini hauongei wakati nimeletewa maziwa na sukari?
Na hizi message zote huyu big machine, huyu msichana anasema anakuja kwa nyumba.
Okay. Kwa hivyo analetanga maziwa.
Huyo Customer wangu wa duka analetanga.
Madam, ni ukweli. Analetanga maziwa.
Mimi nasikia udaku leo ndo nimejua hii kazi yako.
Analetanga maziwa.
Hata nimeshukuru Mungu, Mungu ni asante umetusimamishia kijana.
Sasa hii inashinda.
Hizo vitu zote zimekuwa kwa giza. Leo acha nijue ukweli.
Naomba.
Wacha ujue nijue ukweli.
Naomba huyo umepigia hata hiyo duka ni kama nilipitia hapo saa ingine imefungwa, hakuwa karibu.
Mbona afiki?
Utaletewa na nani?
Mbona afiki? Mbona akuletea hizo sigara zake ama anaendeanga na rivers ama unaleteangwa na
Hayuko.
Madam,
mkokoteni?
Hayuko.
wa, madam, si tuwekee tu loudspeaker tusikie.
Piga tusikie, tusikie. Najua hayuko karibu.
Si umemwambia, ushamwambia bibi? Hata haina za sigara unaletwa na hadi credit yenyewe hauna.
Si ulete nikupikie wewe ujua hii simu ni yangu.
Okay.
Najua venye inafanyangwa.
Acha ni mtext. Sinaona mkureply ndo anajua kukuWhatsApp, unajua kutext.
Si ulete uone.
Ama ni vile unatumia wifi.
Si ulete ni nini?
Madam, wacha ampigie.
Unaweza nikubali nimpige simu ni yangu.
Ampigie tu akuje. Utampigia.
Mimi nitampigia.
Wacha ampigie.
Kwa maana najua huyo ni mtu wa duka
Yaani kijana nikubalisha mwanamke alete sigara kwa nyumba.
ananiletea.
Okay.
Amelipiwa mpaka school fees hapa, amesema mtoto amefukuzwa shule.
We,
Hebu nione, wacha nisome hizo message.
nauliza kuna makosa gani kuletewa?
Wasoma hizi message za huyu gari kubwa.
We, kuna we, nataka kujua
Tuende nikusomee. Kuja nikusomee. Wacha tusome tu hiyo message.
na kwani mnaenda wapi?
Taka? Siwache tu nimsomee.
Emu nisome
Tulia tu.
Kwani unasomewa nikiwa sisikii?
message, ngoja kwanza.
Ha?
Unasomewa inawezekanaje?
Una masikio, sioshe na omo.
We huyu kijana hata simuoni, anaweza enda na simu yangu.
Simame hapa hivi. Wacha nimsomee.
Unaona wewe anaenda mbele.
Wewe ndio ulianzisha hizi maneno. Nikakupea simu ikaangaliwa.
Huyu kijana anaweza beba simu.
Zimeangaliwa message zangu zote, zimeangaliwa WhatsApp calls, lakini zako umeanza kunuka pilipili. Hebu niambie zinasoma nini?
Hata zako
Big
Okay.
sijafuatilia.
machine.
Zako sijafuatilia.
Wacha tuanzie juu, si ndio? Okay. Mwisho naona alimwambia ulinitumia thanks, nilipata hizo pesa.
Baba, ni
Okay.
Oi.
pesa ulikuwa unamtumia za?
Siongoje kwanza zisomwe message tu.
Nigoje nipate umesoma message baba Mwende.
Ai. Sasa hii ni maneno gani tena tulikuja kuanzia huku kwa barabara?
Tulia, chill.
Yaani kukaa kwa ndoa hiyo miaka yote. Sasa tunakuja kukosana hapa.
Okay, wacha tuanzie juu kabisa. Okay, juu naona imeanza. Mambo, akamwambia mzuri sana, umeshindaje? Niko salama. Wewe je? Hata mimi niko poa.
We usikubali.
Baba Mwende tafadhali wacha kunichemsha wewe.
Usikubali.
Tafadhali wacha kunichemsha.
Hebu soma, soma, soma.
Ama nataka majirani
We,
Wa.
wakujue leo. Wacha mpaka watoto wako wakujue leo.
ananiwekelea. We, unajua kusoma? Hebu soma, ananiwekelea. Hakuna kitu kiliandikwa hivyo. Alikuwa ameniambia ataniletea maziwa.
Ulikuwa umepea nani simu yako? Ni nani ulikuwa umepea simu yako wewe?
Alikuwa ameniambia ataniletea maziwa.
Okay.
Sasa hii maneno ya pesa mnasema nilituma.
Ati ulipona. Anakujulia hali kwa nini?
Okay, umeshindaje? Akamwambia niko poa. Ulipona kweli? Akamwambia ndiyo, nilienda hospitali, lakini nataka nikuone unipe service. Eh?
Ni service gani unataka?
Ati service. Hebu soma.
Wa. Jisome, jisome, jisome.
Wajua ni vizuri usome ili tujue ni nini ambao imeandikwa.
Jione, jione. Ah, usivunje, jione tu.
Ni nini ambao imeandikwa. Sasa unaona huyu mama ile maneno anafanya.
Wacha kunifuata wewe.
Hii maneno imekuja.
Wacha kunifuata.
Sasa niache kukufuata na unaona umeanza kuharibu.
Hii simu wacha tuende tukajuli. Ona mpaka umenunua sim card zingine hapa.
Umeanza kuniharibia.
Okay.
Umeanza kuniharibia ndoa. Baada ya miaka yote. Saa hii kale nini Mwende ni mkubwa. Mwende anaenda kumaliza shule. Saa hii unaanza kuniwekelea maneno.
Ni kelele gani unapiga baba? Ni service gani unaendea ndo nakushangaa?
Sasa hiyo kuniambia wewe,
Ni service gani sikupeangi kama bibi yako?
Fwe, mzee anaendea service guys.
kwani singari ufanye service na mimi nataka na ngari?
Unataka kuenda wapi? Sasa mbona uende kwa big machine?
Big machine hukuelewa ni nini?
Big machine si huyo bibi mwenye umelipia shule.
We naona
Mbona nakuuliza baba kitambo, mbona huko unaenda huko?
tulia mama, tulia, tulia, nakupenda, nakupenda.
Hapana, wacha kuniambia nitulie. Nakwambia wacha unanipenda nini?
We, nakupenda, nakupenda.
Siende unipendi, wacha kudanganya hapa wewe.
Mimi nakupenda. Haya basi, sikia, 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 sikia.
Si unaendanga service huko kwa big machine zako?
Sikia, tuongee,
Madam, tuendelee kusoma ama?
Oe, kijana, wacha kwanza ni deal na yeye.
tuelewane. We,
Baba Mwende, nimekuwa nikikwambia hapa si ati sijui, nasikianga fununu.
nakwambia fanya hivi. Najua.
Ushaisikia nimekuambia? Ushaisikia nimekuongelesha?
Hujawahi niongelesha, lakini hiyo yote na siulete simu nikueleze vizuri.
Ushaisikia nimekusimamisha nikakuuliza? Usiniambie hii simu sikupei. Wacha Mwende wajue wako na watoto wengine kwenye umezalishana huko nje.
Nataka nikuambie ukweli. We.
Okay, unataka kumwambia ukweli?
Si tulikuwa tunaenda kanisa.
Wacha mwambie ukweli.
Ukweli gani unaniambia?
Sisi ni watu wa ukweli.
Ukweli gani unaniambia?
Tukienda kanisa hawa ni watu wako na ukweli. Nilikuwa nataka nimwambie ukweli.
Twende kwa nabii ama twende kwa mganga?
Nataka nikuambie ukweli, nikuhakikishie hiyo maneno yote imeongelewa si ya ukweli.
Si ya ukweli. Na hizi message nani amekuwa akiandika?
Na ni kitu gani nakuuliza
Mmekuwa mkiwasiliana na big machine, nani amekuwa akikuandika? Msichana wa duka huyo.
ikiwa huyo unasema niko na urafiki na yeye, sio angeitwa Akuje.
Okay, aitwe.
Aitwe.
Mbona amekawia, amekawia, amekawia sana, amekawia sana.
Mpigie. Unaweza piga hiyo namba?
Angeitwa akuje, hii kesi tuangalie kama inaweza kuisha. Kwa maana mimi hii maneno sijui.
Kweli. Oh.
Huyu ananiwekelea vitu sijui.
Na message inasema?
Message simu inaandika kwa vitu mingi.
Madam, mpatie, ampigie na simu yake aeke loudspeaker.
Message
Nakwambia hujui kugeuziwa wewe. Wacha ajilete, wacha mimi mwenyewe venye nimemwambia afike, unasikia kuna nosebleed juu hiyo sigara.
Haya. Haya, utaniruhusu mimi nimpigie?
Kwa nini na nishamtext? Si ugoje akuletee. Kwani uko na wasiwasi? Si ugoje akuletee.
Mimi sina wasiwasi kwa maana sina makosa.
Unajidoubt, ujiamini.
Sina makosa na mimi najua nyumba yangu nimelinda.
Umelinda na hizi maservice unaendea kwa big machine.
Mimi nyumba yangu nimelinda, sijawahi kukosea.
Watoto wako wakisikia hivi
Unaona venye uko sawa? Wewe ni gari kubwa na uko sawa.
Mbona mimi ni mama Mwende na huyo ni gari kubwa, dereva wako.
Sasa wewe hiyo jina nabadilisha sasa ikue yako, kwa maana unaona ni kama inakukula.
Sitaki, wacha leo tuone big machine amenizidi nini?
Sasa nataka ukue. Nataka ukue.
Yenye hukuona kwangu nini
Okay.
Hapana.
amezidi?
Mimi najua.
Nini amezidi?
Kwa hivyo madam amesema anakuja.
Kijana.
Sawa.
Wacha afike.
Mimi nataka turahisishe.
Unajua hata sielewi, sikuelewi hata kidogo. Unaweza kuwa ulikuja kuponya hii ndoa ama ulikuja kuivunja. Lakini sina shida, si nimekuzalia watoto na wengine unaenda kuongezea huko kwa big machine.
Mimi sikatai kama haujanizalia, umenizalia watoto. Lakini sasa hiyo miaka yote tumekaa, mimi naweza toka niende nikatafute wasichana. Si mimi ni mtu mzima. Shida yako?
Hiyo miaka hata nasikia kukushangaa ati tunaweza kaa chini hivi tuanze kujadiliana
Hapana, hapana, hapana mama.
kutoaminika.
We, nakuuliza.
Wakati hukuwa na kitu. Mbona huko unapata wa kukusimamisha?
Ebu ni nini?
Saa hii nimekuosha umeng'ara, uko na kitambi.
Na wewe ni nini unakosanga?
Mimi umeona nikihanya wapi?
Kuna kitu unakosanga kwa nyumba?
Ni wapi nimedanganyana?
Hakuna kitu unakosanga. Ikiwa ni manguo unavaa vizuri, unatembea na gari.
Unaona hiyo juzi baba Mwende, wacha kuniongelesha hivyo. Ile juzi ulisema huna pesa, kumbe ndio pesa ulienda kulipiania nao mtoto wa hizo ma big machine zako hapa.
Mimi hakuna mtoto nililipia. Hakuna mtoto nililipia.
Na hizo 3000 ulimtumia.
Hiyo nakuambia
Baba Mwende, leo nikijua kabisa kabisa huyo mwanamke mko na ushirika na yeye, utapenda.
nani nilitumia? Mimi nakuuliza nani nilitumia?
Kutakuwa na nuru gizani.
Mimi hakuna mtu nilitumia. Hakuna mtu nilitumia.
Si huyu.
Kuna nini?
Nani huyo?
Ona huyu.
Ai, nini nini mbaya?
Wewe, ni nini tena?
Nini inaendelea?
Ni nini inaendelea?
Nini inaendelea?
Si sigara ulikuwa umeletewa wewe.
Nini inaendelea? Ngoja.
Wewe, nini inaendelea? Nini mbaya?
Ulikuwa umeletewa.
Ni nini mbaya?
Mimi nilikuwa na
Nakuuliza, huyu si yule malaya
Excuse, hapana. Ni
mimi
umeweka, huyu si
nini mbaya?
nimeita na niletewe sigara.
si big machine, huyu si Mwende, huyu
Wewe, ni nini mbaya?
Ngoja, ngoja.
si ule Mwende wako, hii si rika ya Mwende.
Nimefanya nini?
Ngoja.
Nimefanya nini? Wewe, nini inaendelea hapa?
Nakuuliza, huyu si Mwende,
Ngoja, ngoja.
Nini inaendelea hapa?
nakuuliza.
We, siingilie, nishikie.
Wewe si mwende. Ni nini mbaya?
Ona kijana,
Sasa tutasaidiaje?
Ni nini mbaya?
Nishikie.
ndio huyu, ndio hii sigara.
Nimefanya mimi nimeleta sigara.
Nakuuliza.
Ngoja, ngoja.
Tulia, nini mbaya?
Wa.
We, sio mwambie atulie huyu.
Tulia. Ni nini mbaya?
Sasa si ni wako?
Nakuuliza baba,
Mwambie atulie.
Nimefanya nini?
nakuuliza.
Okay, calm down, let's talk.
Tulia basi, basi.
Nimefanya nini?
Haya, tulia, tulia, tulia.
Huyu ndiye amekuwa akiharibu mboma. Kila sana ambiwa
Hapana, hapana, hapana.
Nataka amefanya nini?
nakutananga na yeye huko.
Amefanya nini?
Ati amefanya nini? Si mwenye umepigia simu umemsemea.
Si umesema nikulete sigara.
Alikuwa
Ndio hii sigara nimeleta.
Okay.
ananiletea ndio hii.
Nimefanya
Ndio hii.
Nakuuliza ndoa yangu unaulizanga nini?
ndoa gani unaongelea? Ni ndoa gani unaongelea? Ni ndoa gani? Jamani, tulia, tulia.
Siongoje.
Nini ni mbaya?
Ngoja.
Nakwambia msichana,
Wa.
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea?
nini kwa rika
Guys.
We, nini inaendelea hapa?
yako?
Mbona una record?
Kwa rika
Si
Nini
yako hujawahi ona
utulie,
inafanyika hapa?
mke wako
chillax.
Mbona huyu ananiattack na mimi nimeleta sigara?
unakuja kuniharibia bona.
Yeah.
Mbona huyu ananiattack?
Unaniharibia mboma kwa nini?
Ndoa gani naharibu?
Shida iko wapi?
Baba Mwende.
Ni nini? So mimi niambia
Baba Mwende.
Shida
Si
nikulete sigara.
iko wapi?
ni huyo big machine
Wewe, ni nini inaendelea?
Shida iko wapi?
enyewe amebarikiwa.
We.
Si ako na mapruba ndio mnaziita.
Nini unaongelea? Nini inaendelea hapa?
Wacha Mwende wakuje wajione.
We, ni nini mbaya?
Kwani nani kwako?
Ngoja.
Huyu ni customer wangu. Sasa ameniambia nimletee sigara.
Ngoja nini? Ngoja nakuuliza nini unakuja kwa miaka yako huwezi pata bwana wako ujitunzie ujiote.
Hadi I'm surprised nini inaendelea hapa. What are you talking about? Ni nini mbaya?
Ati what am I talking about? Umekuwa ukilipiwa school fees.
Huyu ni customer wangu,
Ngoja.
Umekuwa ukilipiwa school fees.
nimemletea sigara. School fees gani unaongelea? Huyu ni
Nataka tujue.
Nani umetext saa hizi?
customer wangu kama customer wengine.
Nani umetext saa hizi?
We, tulia, tulia.
Nakuuliza nani umetext saa
Huyu
Tulia, tulia.
hizi?
ameniambia nimletee sigara. Si ni sigara nimeleta, nimempea nini?
Mimi nimeitisha na nimeletewa.
Si ni sigara.
Na nani amelipiwa school fees?
Kwa hivyo
Nani amelipiwa school fees?
Mimi sijui. Si mimi.
we
Una mtoto?
Nimelipiwa wapi?
huyu, ngoja, ngoja, ngoja,
Una mtoto? Ngoja
Nimelipiwa school fee wapi?
ngoja. Na
nini wewe?
Nimelipiwa school fee wapi?
Wa.
Nakuuliza
siongoje, ngoja.
Nimelipiwa school fee wapi?
ngoja nini?
Ni nini?
Huyu ni yule.
We.
Simtulie, nini inaendelea?
Wa.
Siongoje nikueleze ni nani.
We customer, ni nini mbaya?
Explain, explain.
We,
Nini?
Nakuuliza.
Wacha niambie ni nini
si we mama.
Wacha
We,
mbaya mara moja nisikie.
niambie.
mama
Wewe
Nakuuliza ni nini
mwende.
huwezi ni attack.
umeona?
Mama mwende.
I can sue you.
Mama
I
You sue who?
mwende.
can sue you.
Ngoja.
We, I can
Ona huyu msichana,
Wa.
sue you.
ona huyu msichana.
Wa, wa, wa.
Mama mwende.
We, I can sue you, niambie ni nini?
Ngoja. Ngoja,
Tulia, tulia, tulia madam.
Ni nini?
ngoja, tulia, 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 tulia mama mwende.
Chill. Kai.
Tulia.
Mimi naleta sigara mnani attack. I
Tulia, tulia.
Wa.
can sue you madam, usinicheze.
Tulia, tulia.
Baba Mwende,
Umesikia?
Tulia.
siogoje nikuachie.
Kama uko na shida na mimi approach me.
Siogoje nikuachie huyu mwanamke kwenda.
Wa.
Nakupenda, nakupenda.
Uniachie nini?
Ngoja
Ngoja,
Uniachie nini?
majirani
ngoja.
Madam, kuja tu hii side.
wajue.
Ni nini ambao itafanya hiyo maneno yako ikubalike mama?
Kai. Wa. Kwani madam wewe mjui?
Mimi si huyu ni customer wangu.
Ngoja.
Mkasichana mgani?
Mimi ameniambia nimletee sigara.
Aha.
Ngoja.
Ni nini wewe?
Wa, kuja tu ipande.
Ona huyu ni msichana rika ya Mwende.
Kai.
Hiyo maneno imeisha.
Hiyo maneno imeisha.